Cost to income ratio, mnaona jinsi ambavyo amejitahidi kutoka mwaka 2020 ambapo ilikuwa asilimia 62 almost kuja sasa hivi ambako imefikia asilimia 46 au 45.7, ambako return on assets unaona jinsi ilivyo grow na NPL ratio kushuka kutoka asilimia 4.4 kufika asilimia 2.9 kwa hesabu za mwaka jana, wakati return on equity na yenyewe imeongezeka kutoka asilimia 16 kuja asilimia 27 au asilimia 28. Sasa ako ka performance ambako nimekaweka katikati kanajaribu kumlinganisha CRDB pamoja na industry jinsi ilivyo. Sasa hapa ndo ningekuwa nimepata hata za NMB, ndio sehemu ambako ilikuwa ni sehemu ya kuziweka kuweza kuona wanafare vipi hawa watu wawili ambao wana control 50% ya market share. Kwa hiyo overall hiyo ndio performance ya CRDB, na yeye ana kama nilivyoona ni kiongozi kwenye assets, kwenye loans, kwenye deposits, lakini kwenye profitability namba moja bado anabaki kwa huyo huyo NMB, lakini hata kwenye market capitalization ukiangalia ripoti ya DSE, market capitalization NMB ni kiongozi, yuko around 3 trillion, wakati CRDB yuko around 2 point something trillion. Sasa
CRDB iko 28, NMB iko 3 2.8.
iko ah, kwenye equity, kwenye shareholders equity.
Capitalization. Capitalization, market capitalization. Kwenye equity NMB iko 2.7 while CRDB iko 2.2.
Okay, kwa hiyo kwenye shareholders equity NMB bado ni namba moja. Okay.
Yes.
Alafu umesema kwenye nini? Kwenye capitalization, market capitalization?
NMB iko more than 3 trillion now, lakini while CRDB iko ni 2.85 trillion.
Ah. Kwa bei gani? Kwa hii bei ya 800?
Yes, ilikuwa 800.